Wapenzi watazamaji, William Ruto ameachwa kwenye mataa na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Mr. Raila Amolo Odinga. Raila Odinga amesema kwamba sasa atasimama na vijana wa Gen Z ambao wanalitetea taifa lao. Hapo awali Raila Odinga alikuwa mstari wa mbele kuwaomba vijana wa Gen Z kuweza kuingia kwenye mazungumzo na serikali ya Mr. William Ruto. Lakini hii leo siku ya Jumapili tarehe 21 mwezi ni wa saba mwaka 2024, Raila Odinga ameweza kuingia ndani ya vijana wa Gen Z na kuweza kumwambia William Ruto, kama unataka tuweze kuingia kwenye mazungumzo, kama unataka vijana wa Gen Z waweze kuingia kwenye mazungumzo na wewe, tekeleza haya. Ukishayafanya haya ambayo nimeweza kukuambia, tutaingia kwenye mazungumzo. Bila kufanya hayo, hakuna mazungumzo. Wacha vijana wa Gen Z waendelee na maandamano. Hayo ni mambo yake Raila Amolo Odinga. Maneno haya yake Raila Odinga yameweza kukuja saa chache baada ya kituo cha Nation Media, gazeti la Sunday Nation kuweza kuripoti kwamba Raila Odinga na aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamekuwa kwenye mkutano wa pamoja upande wa Dubai kwa zaidi ya siku 3, huku Uhuru Kenyatta akimwambia Raila hivi, ukijaribu kuingia kwenye serikali ya Mr. William Ruto, Wakenya watakuchukia na yale mazuri yako yote ambayo umeweza kuyaletea taifa la Kenya tangia taifa hili lilipoweza kujipatia uhuru, bila shaka yale mazuri yataenda chini na wananchi watakuchukia. Pili, Uhuru Kenyatta akaweza kumwambia Raila Odinga hivi, William Ruto anataka kukutumia wewe uweze kusafisha serikali ambayo imekwisha kataliwa na wananchi. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta akaweza kumpea majibu, yani akaweza kumpea choices. Number one, drop your support for William Ruto and let William Ruto be, waendelee na serikali yake ambayo imeweza kuanguka. Number two, drop the African Union chairmanship for 2027 because as we speak William Ruto amekataliwa, ground imeweza kumkataa. So if you drop African Union, trust me, 2027 you gonna win. I'm just reporting what the Sunday Nation told us. Nanielewa? So Raila Odinga is considering either to vie for African Union chairmanship or to drop, to boycott for 2027 presidency ambition. Uhuru Kenyatta inasemekana kwamba aliweza kumwambia Raila Odinga hivi, huo ni mtego ambao wameweza kukuwekea ili kukufukuza kutoka kwa siasa za Kenya. Now, turudi hapa nchini. Odinga ameweza kumwambia William Ruto hivi, umekuwa ukilia sana, unataka vijana wa Gen Z waweze kuingia kwenye mazungumzo na wewe. Number one, kama unataka vijana wa Gen Z waweze kuingia kwenye mazungumzo na wewe William Ruto, fulfill the following demands. Raila Odinga akaweza kusema hivi, clearing the air, ukweli wa mambo, to the young resilient generation of our nation. I would like to address you this morning on Sunday. I agree that justice must come first before any talks. Towards this end, I stand with you that there must be number one. So unaona Raila Odinga aliweza kuambia hivi, vijana mmekuwa mkisema kwamba mnataka haki iweze kutendeka kabla tuweze kuingia kwenye mazungumzo. Lakini Raila, nataka nikwambie hivi, vijana hawataki mazungumzo. But Odinga akaweza kumwambia William Ruto, kama unataka mazungumzo na vijana wa Gen Z, number one, Compensation for every victim of police brutality. Yaani zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kupata majeraha, wengine waliweza kufariki, ziweze kupewa fidia kabla mazungumzo hayajaweza kuingiliwa. Number two, dismissal of all protest related cases. Raila ameweza kusema hivi kabla vijana wa Gen Z hawajaweza kuingia na serikali kwenye mazungumzo. Number two, William Ruto afutilie mbali kesi zozote zile ambazo zimeweza kuwekwa mahakamani ambazo zinahusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z. Release all abductees and those in jail. Wafungulie wale wote ambao mliweza kuwakamata na wale ambao mmeweza kuwafunga kwa jela. Number three, number four, resolution of outstanding healthcare workers welfare and education JSC teachers grievances. Anasema hivi, kuna wale madaktari ambao hawajaweza kuajiriwa, kuna wale walimu ambao hawajaweza kuajiriwa wa junior secondary school waweze kuingia kwenye kitabu cha mishahara ya serikali. A reverting of our public health care insurance back to National Insurance, National NHIF and to discard SHIF. Raila ameweza kumwambia Ruto hivi, kama unataka vijana waweze kuingia kwenye mazungumzo. Number 5, tupilia mbali kitu ambayo inaitwa Social Health Insurance Fund, turejee mahala ambapo tulikuwa NHIF. Odinga akaendelea kusema hivi, a prosecution for all security sectors perpetrators who facilitated atrocities on peaceful Kenyans. Wale wote ambao waliweza kuonekana wakiwaua wananchi kipindi cha maandamano wachukuliwe hatua ya haraka. Once these issues are resolved, we can focus on a national convention and conduct a transparent in a neutral venue. It is my proposal that representatives for this convention should come from various sectors including youth, government, religious leaders, healthcare professions, lawyers and teachers. We must come together to discuss the national and constitutional critical issues touching on the following. Number one, Raila Odinga akasema hivi, ukishatekeleza hayo, wale ambao wataingia kwenye mazungumzo waingie tuweze kuzungumzia jinsi ya kuongoza vizuri, good governance, skyrocketing cost of living, tuweze kuzungumzia masuala na cost of living, eradicating tribalism, tuweze kuzungumzia jinsi ya kuweza kumaliza ukabila katika taifa la Kenya, fighting corruption, tuweze kuzungumza jinsi ambavyo tunamaliza corruption, debt and fiscal management, tuweze kuzungumza jinsi ambavyo tutaweza kuepuka kukopa madeni mengi. To the young people of Kenya, you all must know that I'm deeply moved by your decision to the cause, and I believe a structured dialogue will bring the reforms you are fighting for the safe guard Kenya for future. But now vijana hao wameweza kumwambia Raila Odinga hivi, wacha kuzungumza mambo na dialogue. We do not need dialogue for those to be implemented. Dialogue is a waste of time. We just need implementations. Wameweza kukubaliana na yale ambayo Raila Odinga ameweza kusema, lakini sasa ikifika kwenye mambo na dialogue wamekataa. What is your take, ladies and gentlemen? What is your take?